Taa ni aina ya samaki, unaweza kuona wana mnasaba na papa. Kuna mamia ya aina za taa walio na ukubwa mbalimbali kuanzia sentimita chache hadi mita kadhaa. Samaki hao aina ya taa wanaweza kuruka juu ya maji kwa sekunde kadhaa na zaidi ya mita 2. Sababu yao ya kuruka bado haijajulikana. Watu wanafikiri huenda wanaruka kwa lengo la kutafuta chakula, kuchumbiana au kuwasiliana. Lakini kitu gani hasa kimesababisha samaki huyu kuitwa taa?
Huyu zamani mishipi ilikuwa ya tamvua. Kwa hivyo mishipi ya tamvua haimudu dhahama za samaki kama huyu. Kwa hivyo ndo yule ambao samaki wa mwanzo alipokamata alivuta, unaona? Baada ya ile taa alivuta, taa kaukata, ushafahamu? Taa kenda zake, unaona? Sasa kwa maana hiyo ndo akaitwa taa. Lakini baada ya kama siku moja au mbili, kuna mtu alitogwa na samaki aina tasi, ndio maana akaitwa tasi. Sasa ndio alimuuliza, alifikiri kama ule wa jana, akamuuliza, wewe alikutoga taa? Akamwambia tasi ye. Sasa kwa hivyo ndio akaja neno tasi. Ukubwa hawa inategemea alivyoishi tu. Hawa anaweza kaishi mpaka kama tabururwa na watu wanne hapo ndo anapandishwa juu. Anaweza kafika mpaka kilo 160. Na hawa taa wako aina tofauti. Kuna taa pungu ambaye ana maroto maroto, yeye anakula kome, ndio chakula chake kikubwa, kome, manyangale, manini, shells, jamii ya shells. Halafu kuna taa aina hii ambayo yeye anakula vyakula kama samaki wenziwe, anakula na majani, baadhi ya majani. Halafu yake huyu ni taa chui tunamuona hapa. Halafu kuna taa pungu ambayo ndio nilomuelezea mwanzo. Halafu kuna taa mweupe ambao kwa huku mashamba wanamuita kiande. Unaona? Alafu kuna shamvi shamvi, ana kirefu huyo, alafu mkubwa na mgomvi huyo huko baharini, anaweza akakufukuza, akakupigilia mbalini, akakutesa, ushafahamu. Alafu kuna taa tenga, yeye anakuwa bahari kuu ambao yuko wanaita kwenye maji mengi huko, au wanaita deep sea, ndio mara nyingi na michezo yake. Yeye anaweza akakufinika, akakuua, akakuzamisha, ushafahamu. Alafu kuna taa wadogo wadogo ambao wanaitwa nyenga, au wanakuwa hawakui sana, wanakuwa kiasi tu hivi kilo 2, kilo 3, basi hazidi zaidi ya hapo kwa kila taa moja. Uvuaji uko tofauti huu. Uvuaji wake moja unavuliwa kwa nyavu, nyavu za macho mapana wanaita sinia. Kuna soni na sinia. Soni ndo wanavulia kanadi, nguru, sehewa, jodari. Huyu wanavua kwa sinia. Sinia macho yake makubwa kama hivi, yani zaidi ya inchi 12. Unaona? Na huyu hanasi si samaki, ananasamkia. Kwa sababu alipopigwa na ile nyavu, hamaki yake anaipiga mwiba ule mkia. Ukienda kwenye nyavu, ule mkia wake unaziwilika kule, unanasa ule mwiba. Ukinasa ule mwiba, ina maana tayari ndo kisha nasa, hatoki. Sasa mvuvi alipokuja anakuwa na mkaba. Kuna kitu kinaitwa mkaba. Mkaba ni jiti refu lakini linafungwa doana mbele. Anampiga mkaba, halafu anamziwia, halafu ndipo tena anamfanya maarifa ya kumpakia.
Mkia wa taa ni mrefu na mwembamba na hubeba msumari uliochongoka na unatumika katika matumizi tofauti tofauti kwa watu wa pwani.
Mkia wake huu unatumika kwa mambo mawili. Kwa hapo zamani wezi wanapigwa kwa mkia taa. Mtu anakuwa nao ndani, wakaja mwizi anamja kwa mkia taa. Ushafahamu? Huo kama ulobwa kisu ukabwa mkia taa. Alafu yake mkia taa huo huo ndo kwa zamani watu walipokuwa hazijaja kata za plastiki ndio anatumia ile tundu ya kutobolea kifuu kile ili kukwaruzia, ili kusaizi ya anaotaka ya kutia upini. Kifuu cha kata au cha upawa pia wanatumia.
Ambapo
Au baadhi ya wakati hata kama wameunda mle wakawa hawana kile KK, anaweza akatoboa pale alafu akatia ule akasafishia.
anaweza kaliwa na nini sana sana, yani watu wanatumia labda mtamu kwa kula na kitu fulani.
Huyu utamu wake kwa kuchemsha, kwa kukaanga, hata kwa kupika kwa rosti, kwa mchuzi wa samli.
Samaki huyu amekuwa akihusishwa na imani tofauti tofauti, ambapo baadhi ya sehemu haliwi kabisa huyu samaki.
Watu wa Donge hawapendi kula kwa sababu kule mitoni kuna samaki aina kama huyu, wakimuona wanakufa baadhi ya watu, au wanapata mashetani au na nini, ushafahamu, inakuwa kama jini hilo samaki liko huko Donge. Sasa lakini huku maeneo mengine yote wanakula samaki hawa. Tena wanampenda sana kwa sababu wanakula japo kizani, maana yake hana mfupa huyo. Mfupa wake laini pia unaweza ukatafuna.
Katika soko la samaki Unguja Ukuu, samaki ya aina hii huvuliwa mara kwa mara, na mara hii kama unavyoona taa aliyevuliwa ni aina ya taa chui.
Hapa takriban kwa kila mwezi wanapatikana si mara inaweza ikafika mara 10, mara 20, labda siku moja moja tu ndio inakuwa anakosekana taa hapa kwa bandari hii, kwa sababu hii bandari kubwa usione hivi. Hii inachumiwa na Uzi, Ng'ambwa, Unguja Ukuu, Tindini. Hii Unguja Ukuu ziko mbili, kuna Unguja Ukuu Kaipwani na Unguja Ukuu Tindini. Hii ndio Kaipwani.
Kwa maoni na ushauri tuandikie chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.